Mambo makuu matatu, mambo makuu haya matatu yanayotakiwa yaangaliwe katika ndoa, lakini kuna jambo moja ambalo ni gumu kwa mwanamke yoyote kutenda. Mwanamke anatakiwa na jambo la kwanza, awe mwenye tabia nzuri na mnyenyekevu. Jambo la pili, mwanamke aweze kumhudumia mume wake pale wanapokuwa kitandani, yani tendo la ndoa. Na jambo la tatu ambalo ni gumu kwa kila mwanamke yoyote yule, kuwa na kauli nzuri hata kama akiwa na hasira. Nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa ninapozungumzia kauli nzuri hata ukiwa na hasira. Unakuta labda umekwaruzana na mwenzako ndani ya ndoa, wewe badala ya kumsikiliza na kumjibu vizuri, mkayamaliza masuala yenu kwa utaratibu, mtu anakujibu vibaya. Kauli chafu katika ndoa. Wadada wengi sasa wapo katika hali hiyo, kauli zao hazipo sahihi kwa waume zao, na ndio maana unakuta saizi kuna migogoro mingi ya ndoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa muda mfupi. Tatizo ni kauli sio thabiti kwa waume zao. Kweli mwanamume amekukwaza, mwanamume amekukela, mwanamume amekuuzi, lakini jaribu kuirekebisha kauli yako unayoitoa. Kauli chafu ndiyo inayosababisha mchafuko katika ndoa. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Tuendelea kupata darasa letu lingine mbele. Usisahau kusubscribe page yetu ili tuendelee kupata darasa zaidi mbele.